Upinzani Raila Odinga akiongoza maombi ya walioaga dunia kwenye maandamano dhidi ya serikali jijini Nairobi. Maombi kama hayo vilevile yalifanyika katika kaunti mbalimbali hapa nchini. Kama anavyoarifu Ian Ketanyo, wafuasi wa mrengo huo wameisuta idara ya polisi na serikali kwa ujumla kwa mauaji ya waandamanaji hao. Tupate taarifa hiyo.
Ya Siaya. Gavana James Orengo aliongoza maombi hayo ya waliopoteza maisha kwenye maandamano dhidi ya serikali, akidai kuwa sharti sheria ya fedha itupiliwe mbali kwa ujumla, kwani sheria hiyo inawahujumu wananchi.
The condition for any meaningful negotiation is that all the provisions of the Finance Act and the Finance Act in its entirety must be repealed. Don't be mistaken, we are not looking for half a loaf. We are looking for the whole loaf because Raila won the election. And I can tell you, if today they open the server, we would know who won the election. But we know the guilty are afraid, and that is why you do not want to open the server.
Orengo vilevile amemtaka Rais Ruto kuheshimu katiba, kwani uhuru wa kuandamana upo kwenye katiba hiyo.
We are saying to the Ruto government that this constitution that we fought for, the 2010 constitution, protects life and property, and the duty of the state is to protect life and property. And the events of the last 3 weeks shows that you do not have the capacity to defend the people of Kenya who are demonstrating peacefully.
Katika kaunti ya Kisii, wafuasi wa mrengo wa Azimio la Umoja walikusanyika kwenye maombi ya wafuasi waliopoteza maisha yao. Wakionekana kughadhabishwa na mauaji hayo, wafuasi hao wamelilia hali ngumu ya maisha, wakimsuta vikali waziri wa usalama Kithure Kindiki na kumtaka kuheshimu katiba.
Mr. Kindiki, Mr. Kindiki, sisi ni wamama. Ongea na vijana wako, wameua watu wetu bila hatia, watoto wetu wamekufa kwenye mochari wamelala na si vizuri. Maandamano iko kwa katiba na sisi hatujaribu kitu ya mtu.
Maandamano sio ya Raila, maandamano ni ya Wakenya. Watu wameumia ni Wakenya, sisi ndio tumeumia. Tunapoandamana si ati tunafuata, si ati tunasikiza maneno ya Raila, sisi wenyewe ndio tumeumia. Tena kitu ingine, wewe Mr. Ruto, tulikuchagua na wewe ni president. Ni nini inaweza fanya usisikie maoni yetu?
Hali sawia ilishuhudiwa katika eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, Wakenya wakikusanyika kwa maombi hayo. Wafuasi hao wameisuta vikali serikali wakidai kuwa kuna genge la vijana lililotumika kuwaua wafuasi wa upinzani.
Wetu wa Kenya si hao walikuwa wanafanya hiyo kazi. Tuko na habari kuna majambazi wale walikuja wenye walikuwa wanatumika kuua watu yetu, kwa sababu maskari ni mandugu zetu na hawawezi fanya mambo kama hiyo. Kwa hivyo tuko pamoja, tunaomboleza pamoja na Raila Amolo Odinga kama party leader wetu moja. Hata kwa hii mambo ya maandamano ni vile kulikuwa na shida kidogo tu ile ilifanya maandamano ikukua Kakamega, lakini hiyo shida ishasolviwa. Sasa tuko pamoja, hata baba akiita maandamano kuanzia kesho, sisi tuko na yeye kwa barabara.
Kwingineko katika kaunti ya Mombasa, Wakenya hao walikusanyika kwa maombi hayo wakilaumu idara ya polisi kwa mauaji ya wafuasi wa upinzani.
Wakati tuko hapa tunaomboleza, we are not forgetting but we can forgive that these people were killed by police officers. Mheshimiwa Raila Odinga, wewe ndio kinara wetu, usisahau wale walikufa, usisahau wale waliumia. Uenda uwa report the people with greatest responsibility wa International Criminal Court ama any other authority ambayo can reign of them.
Rais Ruto hakusazwa na waandamanaji hao wakiongozwa na mwanaharakati Bradley Ouna wakimsuta kwa matumizi mabaya ya mamlaka.
Wakati President Moi alikuwa president wa Kenya, ilikuwa ni wakati hatuwezi tukazungumza na uwezi ukasema shida yako. Wakati tuko ni 21st century, we should be given time and right to talk. We will not allow Kenyans to go back there. Us kama young mothers, kama youth, lazima tusimame kidete na tuangalie hii Kenya yetu isirudi huko nyuma mahali tumetoka. Tumekuwa na constitution Ambaye imetuallow tuzungumze, useme haki yako, kama vile wenzetu na sisi tuliondoka nje tukisema gharama ya maisha imepanda juu, lakini unapata mwingine ambaye amepewa directive kwamba akisema umuue. Tunasema hiyo haitawezekana hapa Kenya.
Ian Keitani, Look Up TV.